Fitness.
Kwa majina anaitwa Samuel Mputi Mdudu. Mimi bondia wa timu ya Ngome. Nimetoka Ngome, niko fiti kama chuma. Phiri amezoea, Hannock Phiri amezoea kuja Tanzania kuwapiga piga sana mabondia wenzangu. Hasa mimi namfuata huko huko Malawi, naenda kumuonesha kazi. Sisi ni mamutu. Timu Ngome ni mamutu, sisi hatupigwi na tuogope na wala hatukimbii. Phiri jiandae, nakuja Malawi. Wa Malawi pokeeni burudani kutoka kwa Mdudu. Nilikuja nilicheza na Bison Gwayani raundi 8. Nakuja kucheza sasa na Phiri, kazi anayo. Anataka kupigana, mimi ni Mdudu. Mimi ni Mdudu. Huyu hapa Mdudu, nakuja Malawi. Siwezi nikamhofia kutokana na jopo la makocha niliokuwa nalo, kwa sababu natoka kwenye timu ya Ngome, vile vile natoka kwenye timu ya KBA Kibanda Boxing Club. Kwa hiyo jioni nakuwa Ngome, kwa siku nafanya mazoezi mara tatu. Asubuhi na mchana nafanya Ngome, jioni nakuwa nafanya Kibanda Boxing. Kwa hiyo niko fiti kama chuma. Na walimu wangu wa Ngome nawashukuru, wamenisimamia vizuri mpaka hapa nilipo, mbele ya viongozi wangu waliokuwa hapa mbele hapa ambao wananisimamia Edgar Mwansasu na Dr. Agai pamoja na kocha wangu Nia kutoka KBA. Na kuahidi na nawaambia Watanzania wenzangu wote, lazima nikampige Phiri kwao. Haijalishi anapigana vipi, haijalishi yuko vipi. Mimi ni Mdudu, sitabiriki na sieleweki. Bondia yoyote anayekuja kwenye uzito huu, haijalishi wa nje ya nchi, wa Tanzania, kwenye uzito huu nimekuja kazini. Nimekuja kazini na nashukuru viongozi wangu na walimu wangu, makocha wangu wakiongoza na kocha Mzonge, kocha wa timu ya jeshi Mzonge, na kocha wengine wote walionisimamia wa timu ya jeshi kwa kuniruhusu kucheza professional, na sasa niko tayari kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya professional. Vile vile namshukuru Edgar Mwansasu kwa kunipambania kuanzia nilivyokuwa hivi mpaka hapa nilipo, pamoja na kiongozi wangu hapa Dr. Agai, hivi kuanzia nilivyo afya na kila kitu ananishughulikia yeye. Kwanza niko timamu kiafya na kila kitu niko poa. Vile vile namshukuru kocha wangu Nia na wana KBA wote kwa kunisapoti na kunifanyia michango mpaka kufika hapa nilipo na mpaka tunaenda kwenye hii safari ya kwenda Malawi. KBA ndo wamehangaika na kunifanyia michango na kunifanyia mipango ya chakula kula mpaka hapa nilipokuwa leo. Nashukuru sana. Vile vile tunaanza safari yetu leo. Tunaenda Kyela tarehe 28 tutakuwepo Malawi kwa ajili ya fight na Hannock Phiri. Tarehe 28. Tarehe 28 tunaenda Malawi. Tarehe 25 tunaondoka Kyela kuelekea Malawi. Phiri jiandae, tunakuja. Nachoomba Watanzania wote na ndugu zangu wote, naombeni dua sana kutoka kwenu. Mimi nimejiandaa, niko fiti kwa kila kitu. Naamini dua zenu ndio kila kitu kwangu. Ushindi upo, hatupigwi. Sisi ni mamutu, sisi ni mamutu.
Huyu kijana ni jembe, ni chuma. Nilimtoa huku nikampeleka Ngome. Maana yake nimeona kabisa kwamba huyu kule ni jikoni kwa sababu ya kupikwa mabondia. Na Hannock Phiri nafikiri Malawi wanamfahamu sana Samuel Mputi. Sasa hivi sio Samuel Mputi tena, huyu ni Mdudu. Kwa hiyo mimi naomba tu kama timu ya Samuel Mputi Malawi wajiandae kwa ajili ya kwenda kubeba jeneza kwa ajili ya bondia wao. Tumekuja kivingine, wataona wenyewe kazi itakayopeleka kule Malawi. Nimewaambia kwamba Samuel Mputi sio bondia wa kawaida kwa sasa hivi. Kazi iliyoonyesha mara ya kwanza kwa Bison Ngoyani sasa hivi ni zaidi ya mara ya kwanza. So wawe tayari kutupokea kwa sababu watafly show, watafly show, watafly show. Hamna kitu kingine ila show watafly, watafly. Kijana akashabadilika, ni Mdudu sio mtu. Lazima achinjwe mtu kule Malawi. Asante sana. Hatuna mengi mengi sana. Kikubwa ni kwamba Hannock Phiri alishapiga bondia wengi Tanzania. Hasa hiyo inatufanya sisi tuchukue hiyo hatua kwenda kufanya revenge kwao. Kwa hiyo lazima wawe tayari kupokea kipigo ambacho tumetumwa na nchi ya Tanzania. Issue iko hivyo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.